Content nne ambazo zinauza bidhaa yako bila shida yoyote. Ya kwanza ni story ya mteja. Ukiweza kuelezea vizuri namna gani umeweza kumtransform mteja kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine, ni rahisi sana kutengeneza trust kwa mteja mwingine. Hii itakuongezea wateja wengine, kwa sababu kama kwa huyu umeweza kufanya matokeo haya, vipi kwangu? Kwa sababu mimi pia na story kama ya mteja huyu, so inakuwa ni rahisi mimi kuweza kuamini wewe na kuja kununua kwako na kuweza kupata product ama service yangu kutoka kwako moja kwa moja. Hiyo ni ya kwanza, inasaidia sana. Jambo la pili ni behind the scene, namna gani unaweza kurun vitu vyako. Behind the scene sio tu zile clips ambazo mtu anashoot akiwa, kwa mfano kama hapa kuna light, cameraman huyu hapa mwingine na mimi na hii location yote. Hiyo kweli ni behind the scene, lakini behind the scene haimaanishi haya. Behind the scene inamaanisha namna gani una operate vitu vyako. Kwa mfano mimi ukiishia tu kuniona hapa unaweza usielewe kama namna gani operations zinafanyika, lakini sometimes huwa na post namna gani tumekutana na wateja sehemu. Kwa mfano kwenye event tunakuonyesha namna gani tunaandaa event, tunaandaa venue, tunafanya marketing, tunaonyesha location. Hii inaongeza trust kwa mteja na kuona yo, this guy is moving, this guy is making steps. Cha tatu ni fun fact kuhusu biashara yako. Ni kitu gani kinafurahisha sana kuhusiana na biashara yako? Achana na kuuza na kununua. Kitu gani kinafurahisha? Kwa mfano, mara nyingi huwa nazungumzia hii. Nilipoacha kazi, nilianza kukaa nyumbani, nikaanza kujifunza namna gani ya kuweza kuanza hii platform na kuanza hii biashara yangu, namna gani ya kusaidia vijana ambao wanaweza kutoka stage moja kwenda nyingine, wafanyabiashara na investors wanataka kuinvest Tanzania, namna gani ya kuweza kuwasaidia kusajili vibali, leseni na kila kitu chao. Kipindi naanza mwanzoni nilikaa miezi 3. Ndani ya miezi 3 nilikuwa nimepata mteja mmoja. Hii miezi 3 yote nilikuwa sijapata hela nyingine ya kuzunguka. Kumbuka biashara inaishi na cash flow. Mpaka pale ambapo hela yangu imeisha na nilikuwa sina mtu wa kumpigia wala kunipa pesa, ghafla nikapata client wa pili. Baada ya kupata client wa pili, muda akaendelea, nikaanza kupata sasa cash flow, cash flow na wateja wengi na wateja wengi, nikaanza kuanza kufanya na movement za kuanza kuandaa na ma event. So hii inakusaidia mteja kuamini hata ukimwambia una project yako ama una event yako inakuja ama unasajili kampuni ama nini, inakuwa ni rahisi sana. Kitu cha mwisho ni mafanikio au mabadiliko yako binafsi. Kwa mfano, content yangu ya kwanza ukiona sio sawa na content yangu hii ya mwisho. The way naongea kwa confidence mbele ya kamera na namna gani naweza kuarticulate maneno vizuri yakasikika sio sawa na video yangu ya mwanzo. The way mwanga unaonekana kwenye video hii sio sawa na video yangu ya kwanza. So kama unahitaji kutengeneza personal brand na kuweza kujifunza na ugeni kuanza biashara na kuweza kutengeneza vizuri biashara yako, comment neno start hapo chini, ama nitumie ujumbe wa WhatsApp start, ama nipigie kupitia namba inaonekana hapa, nitakusaidia namna gani ya kuweza kutengeneza biashara yako vizuri.